Hiyo mimi nakubaliana nao moja kwa moja kwa sababu ukiangalia Rais William Ruto kwanza amefeli kama rais. Kenya is a failed state. Sababu huwezi niambia Rais William Ruto anakataliwa ndani ya nchi, ndani ya Afrika, ndani ya ulimwengu. Ni aibu, hajawahi tokea hiyo. Rais anakataliwa kila pahali na wananchi wake kwanza wanamkataa, Afrika inamkataa na dunia vile vile nzima inamkataa. Kwa hivyo ina maana hata Ruto anafaa resign. Hafai kungoja mpaka 2027 ifike, anafaa resign kuanzia sasa. Ruto anafaa resign ile nyumbani. Ameshindwa na kazi. Anatuchelewesha, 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 anatuchelewesha. Tuna hasira kubwa na Ruto. Tuna hasira kubwa na Ruto.
Ni kwamba CS Muturi amekuwa akikosoa serikali ya Ruto kuhusu mambo ya vijana kuteka nyara.
Yes.
Ni kama juzi amesema serikali iseme ni kwa nini inateka vijana nyara, na wengine wa Azimio wamemwambia Justin Muturi ajizuru kwa kauli yake kusema kwamba serikali inateka vijana nyara. Je, unakubaliana na hiyo?
Yeah, mimi naunga kauli ya waziri wetu wa leba mkono, public service mkono, kwa sababu anasema serikali ameona hawezi vumilia. Sababu kwanza anasema mtoto wake alitekwa nyara. Kwa hivyo kusema serikali inateka vijana nyara, waziri ako sawa kabisa. Na mimi naona Ruto anachelewa kuondoka katika kiti, anachelewesha Wakenya. Tuna kiu na yeye kuondoka. Anachelewa. Justin Muturi anaongea kwa niaba ya wengi. Wako watu wengi sana na hasira na William Ruto. Kwanza karibu nusu ya kabineti yake wote wamechoka na uongozi wake. Justin Muturi mmoja kwa wengi, inadhihirisha wazi kama imefikia hatua mpaka waziri analalamika na kwamba serikali itekeleze majukumu. Sisi wananchi wa chini tunasema nini? Inadhihirisha wazi Rais Ruto ameshindwa kutekeleza wajibu wake. Maana aliapa atalinda Wakenya na mali zao. Lakini kama waziri anasema wananchi wanakufa, tena vijana nguvu ya nchi ya kesho. Ah, Ruto is a failed president bana. Kwa zile swali ziniulize tena kuhusu Ruto mimi tafadhali. Uliza swali lingine. Uliza tu.
Tunaongea, tunachambua.
Ah, Ruto hapana.
Ni kwamba Deputy President Kithure Kindiki amesema kazi yenye Ruto amefanya kwa miaka 2, Kibaki alifanya kwa miaka 5. Kumaanisha Ruto amefanya kazi nyingi, kazi kubwa kuliko Kibaki. Wakubaliana na Deputy President?
Kwanza mimi Kithure Kindiki akiongea huwa anasema TV. Sasa wasijui wananiambia hata sina habari kama kuna kitu kama yeye ameongea. Maana mimi sidhani tangu afisa sijai muangalia akiongea. Sina muda wa kusikiza mtu kama ule. Hana agenda, hana point. Anakuja kuambia nini Wakenya ule? Sisi hatukumchagua ule Kindiki. Ule ni mfanyikazi wa Ruto, si wetu sisi. Mimi najua naibu wa rais anachaguliwa na wananchi. Kindiki sisi hatukumchagua. Kwa hivyo mimi hata sina muda wa kusikiza Kindiki. Kwanza nani Mkenya hivi anasikiza Kindiki akiongea? Utapoteza muda wako kusikiza Kindiki akiongea kuhusu nini? Anajua nini kuhusu Kenya Kindiki? Anajua nini kuhusu nchi yule? Mimi sina muda wa kusikiza Kindiki. Ule akiongea mimi nasema TV. Kwa hivyo siwezi kuniuliza habari ya Kindiki, mimi siwezi kujibu. Maana sijasikiza hata akiongea hata siku moja. Sina muda wa kumsikiza mtu kama ule mimi. Sina muda. Siwezi kusikiza mtu kama ule mimi. Ni hasara. Mimi nipoteza muda wangu kusikiza Kindiki akiongea. Surely. Yaani heri hata nisikize Pastor Ng'ang'a akihubiri. Heri nisikize Ng'ang'a akihubiri kuliko kusikiza Kindiki akiongea. Eh, kabisa brother. Uliza swali lingine tafadhali.
Katika muungano wa ambapo ni chama kimezinduliwa juzi na Eugene Wamalwa, tumeona kwamba hiyo chama ikiungana na chama ya Kalonzo na pia Gachagua amesema atafungua chake. Je, hizo chama zikiungana, waona nani anaweza kuwa flag bearer?
Ah, kati ya wale wote ambao wameunda ile chama chao, kwanza mimi siongee kwa niaba yao, na wanatoa mimi muone kama Mkenya. Wana haki ya kuungana, maanake katiba inawaruhusu. Na wale Black Bear wako pale wote, wao wana hasira zao na Rais Ruto. Na sisi Wakenya pia tuna hasira zetu na William Ruto. Kwa hivyo kila mmoja ana hasira na Ruto. Wao wana haki kuunga muungano wao. Wakitoa yeyote kwao, wakikubalika na Wakenya wachague, maanake Wakenya ndio wanaamua. Lakini mimi personally, mimi na hasira na Ruto. Huo masuala ya muungano wa Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Rigathi Gachagua, wale ni viongozi wa Kenya na wana haki kufanya muungano wao. Na wao pia ni kama watausia wa Kenya sera nzuri, wa Kenya wawachague, hiyo ni yao. Lakini mimi personal, mimi na hasira na Ruto. Kwanza anatuchelewesha Ruto. Uliza swali lingine.
Eh.
Eh.
Turudi katika nchini Kongo, pia ni nchi jirani.
Asante.
Ni kwamba M23 wameuteka mji wa Goma.